I want to tell Oga Obinna, kwanza mwenye nalaumu sana ni Oga Obinna. Oga Obinna, you must come to the media and tell Kenyans what happened to Shalkido. You must. Lazima utakuja. Huwezi kuwa unaniambia eti umenipigia fuel, umenipigia full tank fuel. Alafu ikifika usiku nakufa. How? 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 Mimi kama fan wa Shalkido nimekasirika sana. Nikiona ati my artist ati amekufa. Eti juu sijui alikuwa ni fuel, sasa sijui nini nini, eti hiyo mara unga, sijui Eric Omondi alimpea unga, sijui nini nini. Ati alafu anakufa tu hivyo. Why? Huh? Nataka niambie tu Oga Obinna, Oga Obinna, you must come to the media and tell Kenyans what happened to Shalkido. Kwa nini Shalkido amekufa? Kwa nini? Mbona we mwenyewe mbona hukumbeba ama mbona kuchukua hiyo nduthi uweke kwa gari lako umbebe? Mbona ulimpigia full tank? Mbona? Why? You want to know the truth. Tunataka kujua ukweli. Ukweli iko wapi? Tunataka kujua ukweli. We are tired. Tunataka kujua ukweli. Eric Omondi, tunataka kujua ukweli. Hiyo unga yenye ulimbuyia. Hizo vitu ndio swala. Hizo vitu ndio swala. Mimi kama fan wa Shalkido niko nimekasirika sana. Na sijaamini. Sijaamini. Hatuwezi kuwa eti oh, eti young man ati amededi tu hivyo, ametuacha tu hivyo. Kenyans, why? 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 Yaani mtu anakupiga full tank alafu ikifika usiku unakufa. How? Kwani uvuli kuna nini? We mwenyewe mbona hukumbeba na gari lako umpeleke huko? Mbona hukumbeba na gari lako? Eh? Kuna kitu mnachohide. Na sisi kama Wakenya tutanyamaza, tutaongea kweli. Lazima Oga Obinna, you come to the media and tell us what happened. What happened? What happened to Shalkido? Lazima utakuja utuambie. Lazima utakuja we are disappointed on you. Sikufichi, nakwambia tu kweli. Tell us. Tell us what happened to Shalkido. Tell us. Oga Obinna, Eric Omondi, tell us what happened to Shalkido. Hiyo nduthi ilikuwa ni ya nini? Eric Omondi ulimbuyia sijui nduthi ni ya nini? Oga Obinna ulimpea full tank ni ya nini? Unampea full tank, ikifika usiku anakufa. Why? How? How? I'm disappointed on you, Oga Obinna. I'm disappointed on you. Nimekasirika sana. Nimekasirika sana. You must come to the media and tell us. Tell the public what happened to Shalkido. Or else there will be no peace in this country. There will be no peace. In fact, there will be no peace for you, Oga Obinna and Eric Omondi. There will be no peace at all. There will be no peace. Come to the media and tell us what happened to Shalkido. Hatutaki mjinga, hatutaki ujinga, hatutaki ujinga, sisi si mafala. Eti pikipiki. Unambuyia mtu pikipiki, Oga Obinna anaenda ana refill full tank, alafu ikifika usiku anakufa. Ha? Nilijua tu. Haina shida.
Kwa hiyo kafara ziko kafara mbili sasa, kafara upande wa ushetani na kafara upande wa Mungu. Ila hii kafara upande wa Mungu hawaitaki, wanasema haya mambo ya kale, lakini fungu la 10 ni agano la kale. Wakitaka stori za Ibrahimu wanasoma agano la kale. Wakitaka stori za Suleimani alikuwa tajiri wanasoma agano la kale. Wakimtaka nabii Isaya wanasoma agano la kale, Jeremiah agano la kale. Manabii wote wanasoma agano la kale, ila ikifika swala la kafara wanasema huo ni ushirikina, ilishapitwa na wakati. Yesu alimwaga damu. Yesu alimwaga damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yohana 19:30. Nasema damu na mbuzi hukutaka, bali mwili uliweka tayari. Yesu alitoa mwili wake kwa ajili ya nini? Ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Damu ya Yesu si kwa ajili ya wewe kuwa tajiri. Kama damu ya Yesu ingekuwa ni kwa ajili ya kuwa tajiri, walokole wote makanisani wangekuwa mabilionea. Kuna umasikini wa kutupwa huko, watu wanatembea kwa miguu kwa sababu hapa wamefungwa, hawataki kufanya. Wenzetu upande wa pili wanafanya huko, mambo yanakwenda. Waislamu wanafanya wazi hadharani, mpaka sikukuu inaitwa sikukuu ya kuchinja, wanachinja, wala mambo hayo yanaenda. Unataka basi wa kuchinja kuku, unataka uwe na supermarket kubwa kama Mlimani City kwa maombi ya dakika 5 na kunena kwa lugha.
Na kupewa sambusa upako hiyo na chumvi na bagia, vitu vya kipumbavu hivyo. Fungukeni watu wa Mungu, maisha ni kanuni na Mungu hajawahi kuikana kanuni yake. Ukitoka nje ya kanuni, kanuni itakusubiri urudi ndani ya kanuni ili kanuni itekeleze majukumu yake. 50 ni 50, simama, usiseme hii gari na spidi sana. Tunatembea kwenye kanuni. Ukitoka nje ya kanuni umeumia. Kanuni iko hivyo bro. Kwa hiyo kuchinja sio dhambi.
Yani ukisha hii ni kitu nilisema. Huyu kijana angeachwa na ile pikipiki ya kwanza, hiyo si ndo alikuwa anataka ajitafutie. As a man, hiyo struggle inakuanga very very important kwa life yako, because saa ile utataka, unajua saa ile temptation itakuja tena, uko karibu kuingia kwa blanda ingine, utakumbuka manze vile nili struggle kutoka pale, siwezi rudi. Unajua, ndo maana hata ukipata experience ingine hutaki ku experience tena. Oga Obinna akakuja, oh, Sabato ananionea wivu. Mi hata hiyo ngoma yake, mi hata nashanga mbona hata ungeni, yani ati jealous. Unajua mi nikaangalia hivi Oga Obinna, nikashanga huu fala. Ni nini naweza tamani kwa maisha ya Oga Obinna? Hakuna. Unajua definition yangu ya success na ya Oga Obinna ni different. Oga Obinna si mtu mimi anaweza ni advice, si mtu naweza kaa naye ati sisi ni mabeste. Yaani nikakaa hivi nikashanga huu mwere, mtu shebedu, ni nini naweza tamani kwa maisha yako? Hakuna kabisa. Hizo vitu wewe unaona ati unatembea hapa town uko na gari, kila saa unaongea kwa gari, sijui uko hizo zote mimi yani niko tu sawa nawaambianga. Sahii hapa kwa Simba yangu Kisii niko tu sawa. Sasa nashanga huu fala. Yaani Oga Obinna ndo mjue, lakini niliona Oga Obinna, Oga Albino, Oga Obesity ni mtu, sitaki kumuita obesity because si mnona, si mnono, ni mtu alikosa idea za ngoma. Unaona sasa, kama we si artist, we si artist. Na Oga Albino ametuonesha kitu moja, hata kama we ni artist ama we ni fake artist, lazima uandikiwe ngoma. Una get? Oga anapenda na Oga, nilikuambia kitu moja na nitakwambia tena free. Tafuta msanii usain, usaidie. You are a pathetic musician. Unapenda mziki, saidia mtu, lakini hiyo unajua uwezi ati utoe mtu tu from ground a benefit mtu mnoma, hiyo uwezi. Afadhali ufanye hizo vitu zako za ufala. Ukaenda studio, mi nashanga hata wacheni niwaambie, producer ule anakaa hivi na Oga Obinna, ana produce ya Oga Obinna, Oga Albino ni producer number 1, jua ajiheshimu, because ngoma zote za Oga zikuanga za clout. Hiyo jueni, ngoma zote zake. Niambie huyu ni producer anajiheshimu amekaa hivi. Alafu track yenyewe ni ya ufala, yani sijaisikia track ya ufala. Yani tuambianeni tu ukweli bro. Mi hata Oga mimi nimekupatia ruhusa Oga, tumia sauti yangu, nimekupatia. Lakini usitumie because sasa utatumia kwa ngoma gani? Wesi, kama umesaini msanii wacha atumie. Lakini si wewe. Wewe huwezi, wewe ni pathetic, hauwezi imba. Mimi nakaa, yani producer tu umekaa hivi unaambia Oga take ingine, take ingine, pan hiyo sauti, pan. Yani what? Umekaa hivi unacheza keyboard, uweke kick, uweke snare. Tuambianeni ukweli, hakuna angalieni wale maproducer wote Oga Albino wanaendeanga ni amateur producers. Producer wale yani hawajatengeneza zile hit za kiheshima. Angalieni tu, hakuna producer hii Kenya ule tunamheshimu, hata mimi namheshimu, anaweza ka studio na Oga Obinna. Not unless anamtengenezea jingle, Oga imbi anatengeneza tu hizo vitu za entrance za show yake. Ukiona producer wote anatengenezea Oga track, ujue huyo mtu ako desperate na hizo pesa analipwaga kama producer anazipelekanga kwa miadarati na sherehe, so anatafuta tu pesa ya kukunywa kapombe ama kubai jaba. Hakuna producer ako na akili. Anaweza kana huyo mjamati, oh, tuna record. Yani hata hiyo track, hey, hii hata mimi hata si, hey, hii CFL. Hiyo track mlitengeneza na nini? Nokia. Lakini hizo vitu si point. Nilikuambia Oga, wacha kujifanya, hauwezi saidia kila mtu. Umeharibu Oga maisha ya huyu kijana. And I told you, mi unajua sasa hivi hata kitu nastuka nasema vitu, badala hizi vitu nasema zi take time zifanyike. Mi hadi nimeogopa Nairobi, nimetoroka Kisii because hey, naona vitu mingi zinafanyika na nikisema Naka, mimi ni mbaya. Mimi hadi naogopa, nimetoroka Nairobi, naona hii nimesema inafanyika, hii nimesema inaenda kufanyika. I am scared. Niliwaambia, si ilikuanga tu last week nikisema huyu kijana ataanza kuchoma. Ati senke ya pili. Kwani huyu kijana ako na mguu nne? Labda Oga ulimuona ako na mguu nne na mkono nne na vichwa mbili. Senke ingine ya nini uko na senke badala utafute nao do? Yani nawaambia handout handout. Na nikawauliza, nani hii Kenya ashaipatiwa handout? Sawa, na akafanikiwa tu hizo ma handout zikamsaidia.
Hello guys, hii Obinna. Obinna, hii story ya Shalkido. How I wish usiongelee. How I wish usiongelee kitu tena after hapa. 'Cause man, watu tumekupata, tumekupata. And by the way, zile video ulisema jana kuhusu hadi hospitali, the process, the entire thing. I was once there. I was once fighting for that with my good friend alikuwa msick, who is my dad, and I know kitu ulipitia. Mimi hata ungesema tu we story ya madaktari si bila kuexplain. Kuna watu kama mimi tunaelewa, but imagine watu wana come out venye wana criticize. Okay, let's say Obinna ungesema, let's say Obinna unge come out useme venye uliacha Shalkido, venye ulifanya hiyo mkamwekea mafuta nyi mkapita hivi. I even saw kuna place hiyo video yenye umeweka ukisema so yeye alirudi hivi, meaning you are unaware. Kuna mzee ana come out anasema eti ungembeba. Shalkido is a good, ni mzee, si kijana, si mtoto, ni mzee. Hata in fact that is the better nini, si yako na gari yake. It is like me, I have a motorbike most of the time. Hata tukipatana na maanko wananiambia wewe si uko na usafiri wako, una sisi tupatane, because they know I have my own motorbike. Kindly Obinna, tutakusikiza na I'm sure imagine saizi Obinna watu this world is funny, but what me I can say, Obinna, you did your best, okay? Na huyu Shalkido kama angefika jana alive, au ungesikia hii story yote, aingesemekana. Hata it is a good heart unatry kuambia world what happened. Ni kitu ngeamua nyamazie, but people don't want to congratulate you for that. Naona msee ana come out anasema, yani una criticize Obinna kitu. Hey, hey bwana Obinna, ulifanya your best and you deserve to be respected. Sawa sawa. Really?
Oga Obinna, mahali imefika saa hii jo, surudi kusaidia watu, tulia tu. Juzi ulisaidia stupid boy akakuja akakutukana, tena umekuja umesaidia Shalkido. Wakenya wanasema umemtoa kafara. Oga Obinna man, mimi nakuhurumia jo, unakuwa na roho fiti cha kusaidia watu. Sasa mahali imefika cha watu wasiwakufe na shida zao. Oga Obinna. Mimi vile nimeingia hivi TikTok tangu jana mpaka saa ile matusi yenye huyu jamaa anapatana nayo, watu wanasema ati amemtoa kafara. Manze, Wakenya manze, tujifundishangeni kukuwa grateful, si kila saa kuongea negativity ya mtu. Oga Obinna aliplay part yake. Oga Obinna amerentia huyu kijana nyumba 6 months. Sasa mimi naulizaje Wakenya jameni, eh? Shalkido alikuwa na nini yenye Oga Obinna angemtoa nayo kafara? Jamaa alikuwa gana ene. Alitolewa huko Kitui akihangaika. Oga Obinna akamtoa from nothing to something. Sasa niulize aje, Oga Obinna nini angeona kwa kijana mtoe kafara man? Wakenya, tujifundisheni kila saa kusema asanti. Mimi najua kama ingekuwa ni mtu mwingine mwenye si celeb, hamngekuwa mnaongea venye mnaongea. Man, Wakenya manze, saa zingine jo, mtu akitoa maneno, jua Kenya mtu akitoa maneno man, jua Kenya inamaanisha jo. Fikiria kwanza. Si kila saa unaongea ongea vitu zenye make sense jo. Oga Obinna ni mtu ako na heart fine. Amesaidia watu na mwisho wa Oga Obinna sirudi kusaidia watu. Mwisho wa watu huenda kukutusi. Sirudi kusaidia watu. We jisaidie na usaidie familia yako. Achana na Wakenya. Wakenya ni watu wamekuangusha sana jo bro. Bro, we ni mtu wangu, we ni mtu wa nguvu jo.
Kitaka kusaidia watu kuja huku Eastlando, saidia watu wanahangaika huku sana. Lakini hawa watu wenye sijui ati mtu alikuwa celeb au unamsaidia, usisaidia maceleb tena. Acha kama ni celeb. Ye kama ni celeb, kuna siku yenye alikuwa na doa karibu doo yake. Saidia watu wenye hawana kitu huku hivi Eastlando. Oga Obinna siku zote.